Yes bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo kimbia nambari moko bwana 254 kama kawa, tuko ndani ya Mombasa Sports Club ambapo ni M-Pesa Sokoni Festival, na as we speak sasa tuko na Nadia Mukami as tayari asha perform pale, show ilikuwa kubwa sana, so tupate experience yake kushare jukwaa Mombasa na vitu kama hizo. Mambo vipi Nadia?
Poa sana Tizo, niko poa kabisa kabisa.
Waje? Mzima kabisa. Umependeza sana.
Asante. Asante.
Hivi ulipesa lini kuja Mombasa mwanzo kufanya show?
Ah, nilikuwa huku for Swahili Pot. Ile time ya Swahili Pot. That was like Swahili Pot ilikuwa lini? Na Mami Brain last year.
I guess last year.
Last year December ishapo.
Now.
Yes, that was last time nilikuwa Mombasa nikipiga show ilikuwa kali. Sasa nimerudi tena na Safaricom. So nimefurahi sana. Yeah.
Vibe la maybe wakati huo na sasa umelionaje vibe la stage?
Vibe imekuwa poa, watu wa Mombasa wamenisupport. Ningekuwa kama maybe hakuna vibe singerudi tena. So I think napenda watu wa Mombasa, wananipenda, tunapendana. So I really love them, yeah.
Sasa Nadia, umekuwa kwa nisisema kwa mahusiano ama kwa relationship na Arrow Bwoy, na speaking sasa natarajia mtoto wa pili. Labda baby ilikuwa ni mipango kwa mtazaa mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, ama ilikuwa tu imetokea tu kimungu mungu?
At the moment tu tuli settle down, tukapata mtoto wa kwanza, of course tulijua tutapata watoto wawili. Mi mwenyewe nilikuwa napenda sana nikuwe na two kids. So tumejua that we're gonna have kids. So naweza sema Mwenyezi Mungu ametubariki kwa mara ya pili and it's with the person that nilitaka nikuwe naye kwenye familia. So yeah.
Naweza sema ume prove wrong watu wengi sana ambao walikuwa wanadhani labda maseleba hawezi kaa kwa relationship mpaka wakazaa wakalea. Nadhani ume prove wrong. Labda maybe kwa wale watu ambao walikuwa wanatarajia labda hii mapenzi yenu haitadumu, maybe unaweza waambiaje?
Naweza nikasema kuna uhalisia wa relation, kuna uhalisia amenichanganya kidogo.
Au pole pole.
Kuna uhalisia wa social media na kuna real life. Like kuna kabisa the life that you live wakati hauko kwenye social media, wakati haupo kwenye tuseme radio, hauko kwenye cameras, na kuna maisha ya social media. So ni poa kutofautisha the difference between the two. Mi napenda sana kutofautisha, yani wakati naishi kimimi off when cameras are not rolling, nakuwa ninapenda sana familia, napenda kukaa nyumbani na mtoto wangu, sasa God willing watoto wangu na familia yangu. So napenda kupika. It's fine. Yeah, napenda kupika sana. So outside music mimi tu ni demu wa kawaida. Yani mi ni demu wa kawaida sana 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 sana. Yeah.
Unaendeleaje na hizi issues za kwamba labda malezi na muziki una mix aje ama unaendeleaje?
Sasa hivi unajua it's not kama kitambo ilikuwa ati lazima demu akae kwenye nyumba sijui nini. Alafu siku hizi kuna unaweza ukapata mfanyikazi akakusaidia. So ni kubalance tu with ukikuwa na tuseme nani, that is mfanyikazi wa nyumba mwenye anakusaidia kulea watoto, una baba wa mtoto pia yupo anasaidia. Mi mwenyewe wakati siko kwenye kazi nakuwa na watoto wangu. So it's kujua times ambazo nafanya mziki, nafanya mziki, times nafanya shows, nafanya shows, times niko nyumbani, niko nyumbani. The times hata nazima hata simu kwa sababu it's now my family time. Yeah.
Umewaki na Masauti project nyingi sana, na nadhani kama last month hivi Khaligraph Jones alimwingilia Masauti kwamba ni msanii mvivu, ni msanii ambaye siku hizi kama amezembea katika kazi zake. Wewe umewaki naye some project kadhaa. Maybe unaweza mzungumziaje Masauti ama pia kumjibu Khaligraph Jones upande wa Masauti? Upande wako.
Masauti is very talented na sidhani kwamba ni mvivu, mi sijamjua hivyo. Mi naamini kwamba mziki ina face na kila msanii anapitia face ya mziki. Unajua, just like kwenye kazi, kuna time ukitoa video, hii video inaweza ikapata views nyingi, nyingi sana ama ikakosa kupata views. You understand? Haimaanishi kwamba ati kazi yako si poa, ni kazi tu. Kuna time unaweza ukatoa video, like videos back to back, maybe haziendi kwa sababu maybe tu politics zinachangia, maybe watu wana watch vitu tofauti politics, ama watu, kuna kitu kimetrend, mtu kama someone very famous amefariki, you can't compete with that. So naamini ni phases na kuna seasons za mziki, the same way kuna seasons za kazi. Kuna time hata ukiwa na biashara yako, kuna time customers ni wengi, kuna times customers ni wachache. So naamini kwenye mziki ama kwenye any biashara kuna seasons na kuna phase. So kama wewe, kama mtu ni kuelewa hivyo, kwa sababu ingekuwa ati tunafuata kama wakati seasons ziko chini, Tungekuwa tushaacha mziki kitambo, lakini kwa sababu ni kitu tunakipenda, unakubali all the seasons of life na unaendelea kutia bidii. Mimi naona anatia bidii, otherwise amekuja kwenye show ya Safaricom, that's a big deal. Angekuwa ni mtu mvivu, sidhani hata wangemuita. So I think, na mimi nimekuwa naye kwenye shows nyingi sana na ni shows kubwa, so he's been doing a good job. Yeah.
Sasa tumalizie na ya Sabato. Sabato alikuwa ni mtu ambaye ana troll watu mtandaoni, hususan kwa wasanii, anawaambia wako hivi, wako hivi. Wewe mmoja pia ashai ku troll at some point kwamba Nadia yako ABCD. Juzi kuna clips kadhaa zimetokea zake yeye akiwa msanii, kama alijaribu pia wakati wake wa nyuma, lakini imeonekana haikuweza. Now that sasa ana trend kila mahali ni yeye video zake. Una kipi cha kumwambia kama Sabato?
Ningekuwa unamjibu kila hater kwenye mtandao, ningekuwa na list ndefu. Huwa I don't mind watu ambao maybe mtu anakosoa, kuna mtu maybe ana feel simpendi huyu, hiyo ni shida yako. Unajua mimi si mtu ambaye napenda kujibu everybody. I don't even jibu, huwa sijibu watu kwa sababu I don't have that time. I'm a very busy lady. I'm a mother, I'm a singer, I'm a businesswoman. So naamini kwamba mimi singependa nimjibu, amefanya mambo yake. So sijui, I don't have the time ya kujibu, huwa sina huo muda kabisa. Like sina huo muda. So whatever.
Bwana sasa tukimalizia labda sasa as we speak Mombasa nadhani umespot talent kadhaa. Kuna time ulikuja ukamspot Latino wetu ukamchukua kwa naye Nairobi. Si nini happen na akarudi. Labda maybe now maybe kuna issue yote ya kufanya Mombasa, wasanii wa Mombasa pengine.
Sasa hivi natulia ndo, I mean, naenda maternity.
Nimesema show ya mwisho hiyo.
Yeah. So sasa natulia. As I said, season kwa maisha akija, unaichukua as it comes. Sasa ni time yangu ya kuwa mama. Mimi nachukua maisha vile yanakuja most of the time. So nataka nipumzike, Mwenyezi Mungu amenipa riziki vizuri, nafanya kazi hata nikiwa na mimba, so ni wakati wa kupumzika. So when I resume in a few months time, bado naendelea mahali niliachia. Yeah.
Asante sana kwa muda wako na naona manager Terence hapa, lakini sasa
Sasa ni masaa ya mtoto kula matunda sasa, tusije basi tukamharakisha mama sana. Masaa yake mtoto anachoka jamini. Hata tu ni heshima tu amekufanyia ile interview. Tunamuelewa pia. Alafu ametoka stage, amekaragaza mambo yake, anchoka tu kidogo, tumpe nafasi. Masaa ya mtoto ndo hii sasa ya tikiti maji, alafu atulie.
nimeshukuru sana, asanteni kwa muda wenu.
Asante.
Tizo, kazi nzuri mnafanya. Hivyo hivyo.
Endelee hivyo hivyo, nambari 1. Uko poa.